Pale utajirishoni, sisi hatuiti madhabahuni, tunaita utajirishoni. Niliwaona kwa mbali kidogo, sasa ilikuwa sio rahisi kuwasalimia. Mkawa wakati mimi namaliza nikakuta mmeshatoka. Sasa alikuja mmoja akanishirikisha comment moja wapo, moja au mbili. Kulingana na huko tulikotoka alikuwa sahihi. Sasa nikasema kiutaratibu, kwa sababu na mahusiano mazuri na waandishi wa habari, mara nyingi huwa nawaalika na nilishawahi kuandaa ibada kwa ajili ya waandishi wa habari tu ya kuvunja ile laana ambayo iko kwenye kitabu ambayo Bwana Yesu alitamka kwa waandishi wa habari. Sasa nikasema kwa sababu nina mahusiano mazuri na waandishi wa habari na wamekuja hapa kwetu hatujasalimiana na kuna hiyo comment imetokea, basi naomba wiki hii kabla hata siku 7 hazijaisha ni vizuri niwaalike tena waje nifafanue. Sijawaita kujitetea bana. Mnisikilize vizuri na hayo niliyoandika hapo ndio nitakayorudia. Sijawaita kujitetea, nimewaita tu nifafanue ili mnifahamu vizuri na hii taasisi muifahamu vizuri, kwa sababu ufahamu unaofundishwa hapa umeanzia hapa Tanzania. Na ukienda kusikiliza ibada tuliyofanya pale Mlimani City kama miezi miwili na nusu iliyopita, utaelewa vizuri kwamba ni kweli kuna sauti ya Muumba imesikika hapa. Kilichosababisha niwaite kama nilivyosema, kuna mmoja wenu kama sio wawili watatu walishangazwa na ule mpangilio wa uzinduzi wa ile album uliokuja kuiandika au kuitangaza. Akaona kama vile haya mambo ni ya mjini, sio ya kanisani. Lakini akaenda mbele zaidi akasema, si tulizoea kuyaona haya kwa wale ambao labda wako Freemason. Lakini pia akaangalia na aina ya vifaa na vyombo vilivyokuwepo, akasema hapana, kanisani hatutawahi kukuta vitu kama hivi. Sasa kwa upendo kabisa nimewaita bila kuchukia, kwa furaha, ili nifafanue kwamba ni kwa nini tunafanya hivyo, tunapata nguvu wapi kufanya hivyo, kwa nini tunafundisha utajiri, kwa nini tunaimba utajiri. Kwenye mwaliko niliowaletea nimejitahidi kufafanua kidogo kama mmesoma, na hata kwenye presentation ambayo tutafanya hivi nimeenda mbele zaidi kwa kuonyesha kwamba ni kweli kabisa comment ya yule mmoja wenu ilikuwa sahihi, kwa sababu huko nyuma ukishasema kanisa basi ni mahali ambapo utakuta alama ya msalaba, ni mahali ambapo utakuta mafundisho ni ya kulia, ni ya kuomboleza, ni ya umaskini, ni ya shida, ni ya adha, kama nilivyoandika hapo. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini pia nimejaribu kufafanua ni kwa nini ilitokea hivyo. Nikaonyesha kwamba wale ambao Muumba aliwatupa huko nyuma hakuwapa umaskini, aliwapa utajiri, lakini walinyang'anywa na adui wa umaskini. Kwa hiyo ikazoeleka kwamba kanisani ni kulia, ni kuomboleza, kwa kuwa kila kitu walichokuwa nacho, walichokuwa wamepewa, walinyang'anywa. Kwa hiyo tukazoea hivyo, wote tumezaliwa tunakuta mafundisho yako namna hiyo. Wote, hata wa umri wangu, hata wale wazee pale mnaowaona, nyewe wote tumezaliwa tunakuta mafundisho kanisani ni shida, ni adha, ni mateso. Hata kitabu kiliandika kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, ila Mungu atatusaidia. Kwa hiyo kilichosababisha niwaite ni kufafanua kwamba sisi hapa kwa sauti tuliopewa na Muumba mwenyewe hatufundishi umaskini, na ndio maana tuna mafundisho makubwa matatu. Jambo la kwanza, tunafundisha amani kwa kila unayekutana naye bila kujali itikadi yake au dini yake au kabila lake au lugha yake au jamaa zake. Fundisho la pili tunalofundisha ni upendo kwa kila mmoja bila kujali rangi yake au itikadi yake au ni mfupi au ni mwembamba au ni mnene. Na la tatu, sisi kwetu ibada ni kuzalisha kwa haki. Ndio ibada, kuzalisha kwa haki ndicho kitu kikubwa tunafundisha. Nadhani nitawapitisha pale, kuna ambao wako wanafanya uzalishaji wa viwanda lakini kwa mikono. Ni viwanda vidogo vidogo, lakini wanatoa products kama za viwandani kabisa ambazo zinawawezesha kuishi vizuri bila kusema kwamba sina mtaji wa milioni 1 ndio nianze kuzalisha. Hata ukiwauliza mtaji walioanza nao ni mdogo tu, lakini tayari wana products ambazo ni very impressive, wanazungumza kwa kilugha.
Kwa hiyo kwa kifupi, ukisoma kitabu hakuna mahali Muumba aliagiza tufundishe umaskini au dhiki na shida, lakini wote aliowatuma aliwapa utajiri mkononi, sema tu walinyang'anywa na adui. Kwa hiyo sisi kwa sauti tuliopewa tumerejea pale palipoandikwa katika Isaya 49 mstari wa 20 mpaka 22 kwamba watoto ulionyang'anywa utarejeshewa, na usije ukasema walikuwa wapi, walikuwa wameibiwa. Kitabu kimeandika hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tunachojua ni kwamba utajiri uliibiwa, lakini ulitakiwa uwe kanisani. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Hagai, hiyo ni mistari ambayo sijaiandika humo, mstari wa 7 mpaka wa 9, anasema ikifika majira atatikisa dunia, yale yanayotamaniwa na mataifa yarudi kwake. Na ukisoma pia katika Warumi 11 mstari wa 36 anasema vyote vilitoka kwake, vinashikana katika yeye, na lazima ifike majira virudi kwake. Sasa sisi tunachojua hii ndio majira ambayo vyote vimerudi kwake. Kwa hiyo kwa kifupi nirudie kusema nilichowaitia sio kujitetea, nitaka niwahakikishie kwamba sisi sio Freemason, hata kama tunafundisha utajiri, hata kama tunaimba utajiri, ni kwa sababu kanisa lilikusudiwa mazuri na sisi tunafundisha mazuri. Na ndio maana kati ya mafundisho matatu makubwa tulionayo ni kuzalisha kwa haki, ila uanze na ulicho nacho. Kwa hiyo tunasisitiza kila mmoja, kama na 10,000 anza na hiyo, kama na 20,000 anza na hiyo, kama na 50,000 anza na hiyo, kama na 100,000 unaanza na hiyo, kama na 1,000,000 sawa, anza na hiyo. Kila mmoja anapewa macho ya kuona fursa. Ndio msisitizo mkubwa tulio nao hapa. Na ibada kwetu, wewe nikiongea haya ukaenda kuyaandika kwa haki kabisa, hiyo ndio tunayosema ni ibada. Ukija hapa kanisani utakuja kushukuru tu jinsi ambavyo Muumba amekuwezesha kutenda kwa haki. Tunafundisha kwamba mwalimu akiwa anawafundisha kwa haki wanafunzi wakafaulu bila kuwatengenezea mazingira ya kufeli, ila atengeneze tuition pembeni, ile ndio tunasema amezalisha kwa haki. Sisi kwetu ile ni ibada. Kama una gari yako ukaenda petrol station wakakuwekea mafuta bila kuminya kile chombo, wakapunguza kulingana na kiasi ulichowalipa, sisi kwetu ile tunasema ndio ibada. Kama unakwenda kwa shopkeeper au dukani akakupimia kilo 1 ya unga ukamlipa, asije kawa amelegeza mzani ukawa kumbe umepewa robo tatu sio kilo 1, sisi pale tunasema hiyo ndio ibada. Kwa hiyo kwetu sisi uzalishaji ndio ibada, na yameandikwa hayo, sema tu yalikuwa hayasisitizwi na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hicho ndio kimesababisha tukawa sasa tumefika level ya kwanza kufundisha utajiri na kuimba utajiri. Nyimbo nyingi za hapo kuzisikiliza zinasisitiza kuzalisha kwa haki, zinasisitiza uzalishaji, lakini kwa kuanza na kile ulicho nacho. Usianze kumwonea wivu jirani kwamba mbona yeye ana mambo makubwa, mimi nimeanzia kuuza karanga. Hapana, anza na ulicho nacho, Muumba atakuwezesha kufanikiwa. Na tunaamka mapema sana kwa kuwa tunaamini sisi shamba la utajiri ni alfajiri. Shamba la utajiri ni alfajiri. Kitabu kinaonyesha hata wakati wa Musa aliambiwa na Muumba, wahi, angalia Farao anakutangulia kule mtoni kuloga. Hata katika kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 12 mpaka 13 kitabu kinatuambia, je, tumeamka mapema alfajiri kuamuru mapambazuko ya kung'ute waovu tangu ulipozaliwa? Kwa hiyo sisi tunachojua kitabu chote, Muumba hakuwahi kuadhibu wabaya mchana, ni alfajiri. Na tunajua kabisa usiku ndio watu wanawanga kinyume na wenye haki. Kwa hiyo tunaamka alfajiri kama kitabu kinavyosema, kwa kuwa tunaamini kabisa na tuna hakika kulingana na kitabu kwamba alfajiri ndio shamba la utajiri. Kwa hicho hicho ulicho nacho atakizidisha. Kwa hiyo ukiamkia pale, nenda kazini sasa, usichelewe. Halafu tukikutana Jumapili hapa tunakuja kushukuru jinsi Mungu alivyotuwezesha kazini, tukijua kazini ndio kuna ibada. Kwa hiyo sisi huko nyuma tumelia sana, ila sasa hizi hatulii, ila tumekubaliana ibada ni uzalishaji, kwa sababu hata Adam akiwa bado yuko kwenye kitanga cha mikono ya Muumba, kwenye Mwanzo 1:27 na 28 aliambiwa, na waachilia sasa mkazae mkaongezeke. Wakati sasa amemweka kwenye bustani ya Eden, kitu alichotamkiwa pia Adam ni hicho, kwamba bustani ya Eden hii hapa, Nimeshaiweka vizuri. Sasa nakupa uilime na uitunze. Sema tu kitabu kile cha Mwanzo kilipoisha, mitume na manabii hawakuendeleza hiyo ibada. Kwa sisi tumerejea kule tulikotakiwa tuwe, ambako ndio kusudi la Muumba. Hapa nimerudia tu yale ambayo nimeandika hapo kwenye karatasi. Kwa hiyo sijawaitia mambo mengi zaidi ya kuwathibitishia kwamba sisi hata kama tunaimba utajiri, tunafundisha utajiri, sisi sio Freemason. Kanisa ndivyo linavyotakiwa lifundishe. Narudia, sijasema haya kujitetea, hapana. Nafafanua tu ili muelewe kwamba watumishi wa Mungu wote wanatakiwa wafundishe kweli iliyoko kwenye kitabu.
Kuacha dhambi, kumfuata Kristo. Mafunzo yamebezi hapo.
Sawa.
Watu wanaombewa wenye matatizo sijui nini nini. Je, hapa haya mafundisho labda mtu akija hawezi kupata, labda atapata tu kuzalisha hivi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sasa hivi tuna program ya kurusha live Star TV. Ukinisikiliza ninapoanza kwa dakika 15 20 huwa naombea wagonjwa. Kwa sababu najua wapo na hawezi kunisikiliza vizuri wakati anaumwa. Kwa hiyo hata ukienda pale mlangoni, kuna ambaye yuko mlangoni pale. Huyu nayempokea wa kwanza, ukimweleza haya kabla hajapona haelewi. Kwa hiyo umeuliza swali muhimu sana. Wale ambao ndio wamekuja kwa mara ya kwanza hatuwezi kurukia kwenye hilo. Maana atakushika jembe hawezi wakati anaumwa. Kwa hiyo lazima muombe kwanza apone, ndio anze kumwambia sasa tunatakiwa tuishi hivi, ndivyo tulivyokusudiwa na Muumba. Kwa hiyo umeniuliza swali muhimu sana, ni kweli, nashukuru. Nina hakika hata wewe unafahamu msalaba maana yake ni mti wa aibu. Na hata Yesu alimwamba msalabani kwa sababu lengo lao ilikuwa kutaka kumwaibisha. Ndio ilikuwa lengo. Na hata walipomvua mavazi wakayachana chana wakagawana yakawa mafungu manne. Tukisoma katika kitabu cha Yohana 19:23 na 24, lengo lao ilikuwa kumwaibisha. Haikuwa na maana kwamba ule mti ni mzuri. Nije sasa kwa mavazi. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7:13 na kuendelea, ufafanuzi umetolewa kwamba hao ni wakina nani waliovaa mavazi meupe. Na mara nyingi hili vazi hatulivai kama nguo, tunalivaa kuonyesha ni ufahamu gani tulionao. Na hii inatokana na kilichompata Adam. Tukisoma katika Mwanzo 3:8 mpaka 10, tunaona kitu kikubwa kilichompata yule alipopewa sauti na Muumba, akaacha kuifanyia kazi, akajikuta amekuwa uchi. Pale maanake alikosa ufahamu unaotokana na kile alichokuwa ameambiwa. Hata Nuhu, ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 9 kuanzia 20 na 22, kuna kitu alikuwa ameambiwa kwa habari ya safina na utoshelevu uliokuwa umewekwa mle. Baada ya kutokitekeleza alijikuta amekuwa uchi na akalewa. Kwa hiyo basi hata Mtume Paulo alipokuwa anafundisha walichukia alichokuwa anafundisha, baadaye wakamvua mavazi. Kwa hiyo tunapozungumza hili vazi, tuna maana ya ufahamu wa kututoa kwenye utumwa wa fikra tuliokuwa nao, wa kusema sina cha kufanya, sioni fursa. Kwa hiyo tunavaa hivi ili kuonyesha kwamba tumeachana na utumwa wa nini? Wa fikra, wa kusema siwezi kuuza karanga, siwezi kubeba tenga la nyanya kwa kuwa nimesoma au kwa kuwa ni mtoto wa mkubwa. Kwa hiyo maana tunaonyesha kwamba tumetoka kwenye utumwa wa fikra. La pili, tunaonyesha kwamba tuna amani ndani ya moyo na kwenye muonekano pia. La tatu, tunaonyesha kwamba tumemwelewa aliyotuumba na tumemfahamu, kwa sababu kitabu cha Methali 8 kuanzia 14 kinaonyesha kwamba ufahamu ndio utajiri, ndio dhahabu. Ufahamu ndio kila kitu. Kwa hiyo hapa tunaonyesha ni ufahamu wa aina gani tulionao, licha ya yale yaliyoandikwa kwenye kitabu kwamba vazi jeupe limeandikwa. Na kusema kweli, ukisoma kwenye kitabu kuanzia mwanzo kule, waliotumwa walinyang'anywa vazi. Tumerejeshewa vazi baada ya hiyo sauti ya Muumba iliyopitia taifa hili.
Ndio tumerejeshiwa vazi. Sasa ilikuwa lazima tusilivae ndani tu na nje pia. Ukija umevaa hivyo hatuwezi kufukuza mpaka na wewe uelewe haya ninayosema, ndio na wewe utaamua kuvaa. Siwezi nikasema toka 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 toka, hapana. Utakuwa sijakutendea haki, maana hujafahamu. Na utakuja utakaa mpaka mwaka hatutakusema mpaka ufahamu, kwa sababu hili vazi ni ufahamu tunaofundisha, ambao huko nyuma kila muumba akileta sauti kwa waliotumwa walikuwa wananyang'anywa ule ufahamu, matokeo yake wanajikuta hawana kitu. Sasa hatupendi tena tukae bila kitu, hatutaki tena tuwe na utumwa wa fikra. Sijui kama nimekujibu vizuri, ila kwenye YouTube nimelifafanua vizuri zaidi.
Sawa.
Kuna clip ya dakika 40 na kitu inafafanua hilo jambo, maana hilo swali limeshaulizwa na jamii.
Sawa.
Kwa hiyo hujakosea wewe kuniuliza pia, maana wale ambao hawajasikia kule watasikia tena kupitia wewe.